Tukio hilo limetokea Septemba 11 mwaka huu majira ya saa 1 jioni, wakati dereva wa gari hilo lenye namba za usajili STL 5978 akijiandaa kuanza safari mara moja baada ya Dkt. Gwajima kuhitimisha mazungumzo na wakazi wa kata Nanguruwe waliojitokeza kueleza kero zao juu ya kituo hicho cha afya. Dereva wa gari hilo Seifu Bakari ameeleza kuwa aliona moshi ukitoka kwenye usukani na baadaye kuuchunguza ndipo akabaini moto unawaka kwenye injini, ambapo wakati anauzima moto huo Dkt. Gwajima akaingia ndani ya gari bila kujua.
Basi alipomaliza saa 1 kasoro ile nikawasha gari. Baada ya kuwasha gari, baadaye nilivyoona kwamba naendelea, mimi ikabidi nizime gari nikateremka. Unaona, baada ya kuteremka milango yote nimefunga. Basi nilivyomuona tena anakuja, ikabidi niingie ndani ya gari. Kuingia kwenye gari nitaka niwashe, nikaona moto ghafla. Moshi umetanda kwenye gari. Ikabidi mimi niteremke. Baada ya kuteremka nikamwambia muona bosi wangu anakuja sasa. Ikabidi nimkimbilie nimwambie mkuu, gari linawaka moto. Gari linawaka moto, bosi akazidi kuja tu. Sasa hivyo fungua ule mlango, ikabidi mimi nikimbilie mlango wangu ule wa dereva kuufungua ili asikae kwenye gari mule. Baadaye nilivyomuona kaingia, mimi ikabidi nimsukumize. Baada ya kumsukuma akatoka.
Akizungumzia tukio hilo, Dkt. Gwajima amesema kuwa ni mapenzi ya Mungu kunusurika katika ajali hiyo, huku wananchi waliojitokeza kuuzima moto huo wakazungumzia namna walivyouzima moto huo.
Nikawa nataka kwenda kuingia kwenye gari na dereva akawa ashawasha gari. Njiani nikasimamishwa na mwalimu. Alikuwa analalamikia kwamba ana mwalimu chini yake ambaye anajitolea miaka 3 lakini hajaajiriwa. Kwa hiyo nikawa namsikiliza, lakini nilikuwa naenda kuingia kwenye gari. Sasa wakati nachelewa kumsikiliza ule mwalimu, dereva naye akawa amewasha gari, anataka tuondoke. Na mimi nilipofika nikaingia nikaanza kufunga mkanda. Nikashangaa kuna harufu kwenye gari siielewi. Dereva alikuwa hajaniona kama nishaingia, maana alikuwa upande mwingine huko. Akafungua mlango akaniambia toka, hiyo gari ina shoti, toka haraka. Sasa nikawa simuelewi, tulikuwa tunabishana. Ina shoti gani twende? Akaniambia hiyo gari inawaka moto. Ndio mimi nikatoka namfuata yeye, nainama chini naona moto unatoka unatokezea kwenye dashboard. Basi tukamshukuru Mungu kwamba ni vyombo vya wanadamu vinatengenezwa na Mungu ana miujiza yake kumuokoa mtu. Lakini kama nisingemsikiliza ule mwalimu, nadhani tungeingia, tungefunga, angekanyaga mafuta, tusingeenda mbali kwa sababu ilishaanza kushika chini, labda ingelipuka na ingelock, tusingeweza kutoka. Basi ndio hivyo, tungetangulia mbele ya haki.
Moto wakati tupo pale kule uwanjani, anakuja dereva anatuambia, jamani, gari limewaka moto. Tumetoka pale tumekimbia, tumelikuta pale moto unajitokeza mle ndani. Wema wa jamaa afya ya wana kijiji au na jamaa wengine wamekuja pale, hakuna jinsi tena, tunasema tumwagie mchanga. Wengine wanasema hata msimwage mchanga, tukachukue maji. Nawaambia maji hayafai ndani ya petroli. Tukiweka maji tunaua kabisa gari yenyewe, haitatoka hata mara moja. Basi na kweli tumika mchanga tunazoa pale chini, tunamwagia penye moto ulipowaka, mpaka imekuja zile fire zile ndogo mbili.
Kweli kilichofanyika pale, nguvu za wananchi pamoja na nguvu ya kituo cha afya, kwa kweli tumefanya kazi hii kwa kushirikiana. Walianzia wananchi kuchukua michanga kutia humo ndani, pamoja na wakati huo akatoka dokta ambaye jina kidogo amenitoka, akaenda kuchukua akaleta faya, na faya zingine zilitoka kwenye gari zikafanya mwamala wa kuweza kumalizia moto huu ukiwa pakiwa gari bila kuwa ina athari kubwa.
Licha ya gari lake kuharibika, Dkt. Gwajima akarudi tena siku ya pili yake, yaani Septemba 12, kusikiliza kero za wananchi na kukagua kituo hicho cha afya.
Toka ni kwa kibali chako mkurugenzi, weka utaratibu. Itatokea hapa shida imetokea fu fu fu. Madaktari wako wapi? Wako mjini. Mazoea na mkurugenzi unaingia ndani, wote wote mnaingia ndani, sukuma huyu ndani, kamata huyu peleka ndani. Mpaka mkitoka huko ndevu zimeota.
Nikiripotia Kwanza TV kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Faraji Feruzi.